Pensheni kwa mtu yoyote ule inatokana na michango yako ambayo umekuwa ukiichanga ukiwa mtumishi. Kwa watumishi wengi wa umma na sekta binafsi, kila mwisho wa mwezi wanakatwa kati ya asilimia 5 mpaka 10 kupeleka kwenye mfuko wa pensheni, mfuko wa hifadhi ya jamii. Na mwajiri pia hivyo hivyo anachanga asilimia 10 kupeleka kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa fedha ile ikienda kule inatunzwa, inawekezwa, na unapostaafu au unapoacha kazi na kupata kadhia nyingine kama za maradhi, iwe ndio inakusaidia kuweza kujitibu. Sasa katika sekta binafsi, hasa wasanii, wacheza mpira na wengine, wana taratibu za kutochangia katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Sasa baadaye katika siku za uzee wao na wakipata maradhi, basi wanakuwa hakuna namna zaidi ya kupitisha bakuli. Kwa kuwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imekuja na programu ya urasimishaji, tunawaomba wadau wote wa wizara hii kuhakikisha kwamba wanarasimisha, wanaweka kila kitu chao kwa mujibu wa sheria na wanajisajili katika mifuko ya hifadhi ya jamii ili ije wasaidie pale ambapo sanaa itaisha au mchezo utaisha, waweze kupata pensheni, waweze kupata matibabu. Tukumbuke kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefufua mfuko wa utamaduni na sanaa. Ameweka fedha nyingi sana hapo, na wasanii sasa wanaweza wakakopa kupitia benki zetu mbili za NBC na CRDB. Lakini ili upate mkopo huo lazima uwe rasmi, lazima urasimishwe, lazima ujisajili wewe, usajili kazi zako, usajili taasisi yako na mahesabu yako ya kifedha yawe mazuri, ndipo uweze kupata mikopo hiyo. Mikopo hii itawasaidia sana wasanii wetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Katika mji wetu wa Songea, sanaa ni jambo ambalo kubwa kuliko unavyodhani.